Sex is food, yaani kudinyana ni chakula. Kusipokuwa na kudinyana, kuna hasira, kuna makasiriko, kuna visirani, kuna vita, kuna kuchukiana. Kudinyana, kupigana kuni ni chakula. Hebu mnyime huyo chali yako, bwana yako, girlfriend, wife, kuni ama kuma, alafu uone kama mtasurvive kwa hiyo relationship. Hakuna ndoa, hakuna relationship ambayo inaweza survive bila kupigana kuni. And the main reason, the main purpose ya kuingia katika mahusiano ni kupigana kuni, ili kuweza kupatia mwili chakula chake. Baada ya kukula chakula kwa mdomo kawaida, ugali, mboga, sukuma, sijui nini, nyama, aina yote ya ile chakula tamu tamu ambayo mnakula, at the end of the day lazima kukuwe na kupigana kuni. Kupigana kuni ni chakula, asikudanganye mtu. Wachana na huyu hao madem, hao majamaa wenye unasikia nakwambia unataka tupigane kuni kila wakati, unataka tudinyane kila asubuhi, jioni, mchana. Kwani ni chakula? Yes, ni chakula. Isipokuwepo basi kutakuwa na shida katika hiyo relationship. Sex is food, whether you like it or you disagree. Kudinyana ni chakula. Huyo mwanamke kuna maji ama ni nini ambayo huwa inakuwa pale kwa mgongo? Sijakuuliza swali ila ninakuelezea. Kuna maji ama nitasema sperms ambazo ziko kwa mgongo wake, yanafaa ya kuwa yanatolewa kila wakati ama wakati wowote ule, lakini wakati unamkazia anaanza kukuwa na shida ya mgongo. Hata mwanaume unaanza kukuwa na shida ya mgongo, huwezi inama, nashindwa, unaanza kukosa kutembea kuzuri. Wanaume makende zimefura, unaanza kukuwa na shida, unaanza kukuwa na msukumo wa hata kufikiria kunyonga, sababu kuna ile vitu ambavyo unafaa ukuwe una produce, una withdraw. Baada ya kukula hizi chakula zote, lazima kuna kuwa na kutoa rejects. Mojawapo ni kukojoa, kuenda haja kubwa, na ingine kupigana kuni, ili uweze ku withdraw hizo sperms. The same applies kwa mwanamke, lazima atoe, na huwa inakuwa mbaya sana kwa wanawake, sababu wasipofanya hivyo, hata kwa hiyo nyumba hautakuwa na peace. So sex is food, ni chakula cha roho, ni chakula cha furaha, ni chakula cha kufungua akili, ni chakula cha kupunguza visirani, kisirani, hasira, vita kwa nyumba yenu. Hata unaweza kuwa unamdinya, mnadinyana, lakini kusipokuwa na kutoshelezana, lazima kutakuwa na visirani, lazima kutakuwa na vita, lazima kutakuwa na kutoelewana. Lakini ikiwa mtapigana kuni kwa kuridhishana, umpatie wakati anataka, akupatie wakati unataka, na mkuwa mna enjoy, mnakuwa mna feel from your hearts, from the deepest parts of you. After kupigana kuni, mna relax, asubuhi kuni, jioni kuni, hiyo nyumba itakuwa very peaceful. Kukosana ni kawaida, itakuwa ni kitu kingine tofauti sana na kupigana kuni. Hakuna kukosana kubaya kama ya kutopigana kuni, kutoridhishana, sababu hiyo huwa inakuwa na aibu mbaya. Can you imagine mwanamke akuaibishe mbele ya umati ati kwenda huko hata unitombangi poa, hauniridhishi, hata hujui kudinyana, hata sijui ulinidinya mwisho lini. Na huko nje wewe ujipiga kifua, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, mwanaume kwa jina, kumbe huko chini ni miss negative, very bad.
So ukitaka ku associate vizuri na bibi yako, girlfriend yako, bwana yako, chali yako, make it a habit ya kudinyana. Yes, kupigana kuni ni raha, ni utamu, ni njia moja ya kurelieve your depression, your stress. But kama utaichukulia ugumu kwa kupigana kuni, basi utaanza kuwa starved, and when a lion is getting starved, it will pass with anything around. I believe you understand what I'm saying. Wacha nikufafanulie kama haujanielewa. Mwanaume ama mwanamke akiwa anakuwa denied, anakuwa starved sex, atapita na chochote kile. Either ni mwanaume ataenda kununua kuma kule na malaya, ama atapata slay queen. Wewe utaanza kusema ati aliona nini kwake yenye mimi sina. My sister, usiende hapo. Wewe bro, utaanza kusema bibi yako unagongewa na wewe ndio unamstarve. Give her, give it to him anytime, anywhere, any day. Bora anaitaka, mpe. Kwa nini unamkazia? Why are you there? Why are you in that relationship? Why are you married? Number one thing when you get married, number one thing when you get into that relationship, sex, sex, sex. Kupigwa kuni, kupigwa kuni, kupigana kuni. Alafu hiyo ingine fuatisha baadaye, kwa sababu hata mkuwe na trilioni ngapi, kama kuna kupigana kuni haiwezi simama. Money cannot fuck you. Pesa haiwezi kukudinya, I'm telling you. But pesa itanunua kudinyana, sio? But are you feeling hiyo kitu ambayo umeinunua? Kupigana kuni kunatoka ndani na ni hisia, unakuwa na msukumo. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?